We want to hear you sing.
Sure.
Olea. Sure.
Learn to be alone, girl.
Come on, come on.
Learn to let it go.
Yeah.
Learn to trust your feelings. Learn to let them show.
Sure.
You were always searching for happiness and joy. But what you really needed was inner peace and love.
Jebo. Bize kulabata na wa sisahau kupendeza kwa mtoko. Sipangiwi kitu, sio mtoto, sio mtoto. Nilipotoka nilikuwa na masela na ndugu. Mungu Baba nilimuabudu, sikumsahau Baba. Japo usawa bila kuchoka, kalekezea muda na nguvu. Kwenye muziki nkanza na zuku, ngoma zinawasha upupu, pesa zinakimbizana.
This life is real. I am what you see. My life makes me see. Only me set me free. Only me set me free. This life is real. I am what you see. My life makes me see. Only me set me free. Only me set me free.
If I choose to love me, I love too much. Hey. If I choose to drink me, I drink too much. My life is a purpose, yo. Kila kitu nimebalance yo. Nikionekana zoba sawa, bigi chawa, tufanani status yo.
Learn to be a brave girl.
I'm to be a brave.
Learn to stand your ground.
I'm to stand your ground.
Don't let people fool you.
Don't let people fool you.
Let them see your crown.
Bize kulabata na watoto, usisahau kupendeza kwa mtoko. Sipangiwi kitu, sio mtoto, sio mtoto. Nilipotoka nilikuwa na masela na ndugu. Mungu Baba nilimuabudu, sikumsahau Baba. Japo usawa uli bila kuchoka, nkalekezea muda na nguvu. Kwenye muziki nkanza na zuku, ngoma zinawasha upupu, pesa zinakimbizana.
This life is
Mnatudanganya bwana Kesho. Wimbo unawashaje kama upupu? Jamani, karibuni sana Buruda Barida ndo hii, na leo tuko na Mr. Kesho pamoja na Olea. Karibuni sana. Hapa ni nyumbani, hapa ni home.
I feel home, thank you.
You feel home. Wow. Mmependeza sana. You look great. Who is your designer?
Ooh, it's Sharo Baro.
Oh, Sharo Baro. Oh, nice. Even your hairstyle?
Oh no, that's the girls in Tabata.
Oh, nice. Nice, nice. Karibuni sana. Mmeanza muziki lini? Kesho najua umeanza muda mrefu kiasi.
Yeah, of course, we starting for a long time, but this duo of collabo we choose to make because we need to have a song together like this to sing about our life.
So my question would be, it's just professional relationship, professional duo, or it's relationship kind of, because you're saying that you want to sing about your life.
Yeah, I think it's funny because our whole relationship started with working.
Oh, wow.
I think our first date when you picked me up at the airport, In 24 hours we were on the radio.
Yeah.
And within the first week of dating, we had like music videos and a podcast.
Wow.
So it was just like a date that never ended.
Oh.
So it was like music and relationship at the same time.
Where did you guys meet?
We met through like friends because I was coming to Tanzania to do a podcast. I have a podcast where I interview new artists because I want like up and coming artists to have a chance. And I know you're also very invested in that in Crown, that you also show these artists. So we're like kind of doing the same. It's just that I'm having a podcast and you have a big station. So that's why I came to Tanzania to actually interview Kesho and other artists.
Ah, so the interview was interviewing anyway until now. The interview is
Has continued.
Ah, nice. What's the name of your podcast?
Yeah. It's called La Lela Podcast.
Aha.
So it's me and my friend from South Africa. We want to interview the artists that are like just about to be like, up and coming, but not big yet. Because I think in the music industry, it's like a too big distance between like the underground artists and the big, big names, you know?
Mm-hmm. Mm.
So like in this gap, I think there's so much talent in this gap.
Mm. Mm.
So me, also like now being an artist is actually very new to me because I'm more used to being like the journalist side of things.
Ah, wow. So, how do you compare the music market in Europe and in Africa, especially in Tanzania?
Okay, so this one thing I have noticed after being here the last 3 months, and that you guys are so much better at community. Like you guys are so good at lifting each other up, and it's like always a contact for this and always a contact for that. One phone call away to so many like producers, video people who make music videos or journalists.
Yeah.
It's like, I think in general, the biggest difference I see is the community and how you guys use each other's talent to lift each other up. And in Europe, it's more like an individual journey.
Mm-hmm. Jamani, tuko na Olea, ni mwanamuziki lakini pia ni mpenzi wake, ni mpenzi mchumba.
Chumba fiance.
Mmesha engagement tayari?
Oh.
Okay.
Tunakaribia.
Nakaribia.
Inshallah.
Kesho anasema ni mchumba. Kwa hiyo ni mchumba wake Mr. Kesho, na walikutana Ufaransa, lakini yeye ni podcaster pia na ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo podcast yake anafanya mahojiano na wasanii ambao wanachipukia, lakini walikutana kikazi na Kesho kwa mujibu wake, lakini mambo ya interview yakawa akaleta interview nyingine, na sasa wanafanya interview za maisha yao.
Yakaleta interview nyingine.
Na anasema kwamba soko la muziki akilinganisha na Ulaya, wa Tanzania tuna ushirikiano sana, kila mmoja anajitokeza kwa ajili ya mwingine. Nitamuuliza baadaye huko kwao hawasapotiani kihivo. Kesho, ilikuwaje mkaanza mapenzi wakati mlikutana kwa ajili ya interview?
Yeah. I think our soul is catching. Yeah. She asked how we starting relationship because we were there because
Kesho wewe unajua Kiswahili, usinipe kazi ya
Kesho
I
kutranslate watu wawili.
We'll see if you have the same answers now.
I want her to be part of this question because she's here.
Yeah. But that's your question anyway.
Yes, okay, my question.
Mm.
So okay, now you want me to answer something?
Yes, jibu kwa Kiswahili bwana.
people need to hear you kiukweli. Yeah.
Hatuna muda mwingi alafu nikitafsiri huku na huku.
Okay, okay, sawa. Ilikuwa nafikiri ni mioyo imekutana.
Aha.
Mapenzi. Mwanzo unajua mwanzo mkiwa mnaongea kwenye internet sana mnakuwa hauamini kama inaweza mkawa kweli tunaweza tukaelewana.
Yeah. Matapeli wengi mtandaoni.
So na mimi sio mtu wa hivyo wa mahusiano ya mtandaoni ya online. Kwa tulivyoweza kuonana tukagundua vitu vyake anavyopenda. Kwanza tuna share nyota. Actually we are Gemini by the way, so
Mm. Ah, wow.
Ah.
it's like matching, everything is flowing.
Aha.
So we are so lucky we are Gemini and imekuwa rahisi kwa sababu tumependana. Yani kila mmoja ana upendo na mwenzake.
Mm. Kwa mlianza kuwasiliana kwanza mtandaoni?
Hapana, hatujawahi kuwa hivyo.
Aha, mlikutana kwa mara ya kwanza uso kwa uso Ufaransa hiyo.
Hatukuwa na muda huo. Yeah, kidogo.
Ule ndo kufanya nini? Eh?
Sijui kama ni gani.
Eh?
Okay.
Sisi ndo mawifi wenyewe, sisi ndo mawifi
Ni vigumu kueleza pengine.
Hustling.
wenyewe ujue. Eh?
Hustling.
Ah, mlikutana Ufaransa kwenye hustling. Ikawaje?
Katika kupambana tu maisha.
Ah, sasa wewe ukikutana na
Tumekutana, of course tumekutana kikazi, lakini tukaja mioyo yetu ikatranslate kazi kuja kwenye mahusiano.
we.
So tumefanikiwa kwenye hiyo sehemu basi.
Okay. Na sasa mna nyimbo ngapi pamoja?
Yeah. No. Kila mmoja anafanya vitu vyake mwenyewe, ila imetokea ni collab.
Ah, hiyo collab ni yako.
Yeah.
Ndio nasema hiyo collab mmefanya ngapi?
Yeah, mimi na nyimbo yangu moja, moja, mbili.
Ah.
Mbili is two.
Two.
I know Swahili kidogo.
Yeah.
How do you like Tanzania, Olea?
I like it a lot. It's what I was talking about was community, but it's also people are very friendly.
Mm.
I think.
By the way, this is Jesse. He's our camera person.
Oh yeah.
He's taking your pictures. I hope you are all comfortable.
Love that.
You're both comfortable.
Yeah, we're good.
And we will post them in our social media accounts.
No, I used to live in South Africa, but I hadn't been much to Tanzania before like the last months.
Uh-huh, before then.
But this year I have been to Tanzania 4 times, so I think you can say I like it.
Okay. Ah, wow. I know why.
Yeah, but it's more than Kesho, you know? Like, I love you, but I also love, in general, to be in the African continent, although like there are 54 different countries in Africa, but In general, when I go to Kenya, Tanzania, I know Kenya, Tanzania has a beef, so maybe I shouldn't say I like Kenya too. But
What kind of food do you like most?
mishkaki, or maybe ugali.
Ah, wow.
Yeah.
Kesho is actually very good at cooking.
Ah, do you know how to cook ugali?
No, but he's teaching me. He's trying.
Ah, wow. Okay.
Yeah, and also just the street food and like chips mayai and all that. It's in my country, Norway, we don't really have too much street food, so that's also one of the many things I like here.
Ah. Jamani, Olea anapenda ugali na Kesho ndo anamfundisha kupika.
Mm.
Sasa nyinyi mnaosemaga oh tunaoa ili tupikiwe, mwenzenu Kesho anamfundisha Olea kupika, lakini anapenda pia sana mishikaki. Kesho umefika Ulaya, umeishi Tanzania, soko la muziki likoje ukilinganisha mabara haya mawili?
Tofauti kidogo, naweza nikasema tofauti.
Tofauti yake ni?
Tofauti ni kwamba wenzetu wana vibe sana. They have so many clubs, vibe song, Afrobeat song.
Ah. Oh yeah.
Tanzania unaenda club ni nchi yangu. After going club, you will see people sitting in the tables like casual, like chatting most of the time on the phone.
Chatting. Yeah.
It's not necessary to go out and you don't dancing and do anything, and you're still
Oh yeah.
Yeah.
drinking there. Why you should stay home maybe? Yeah, so Tanzania, most of the people hawajui, wanajua kuvibe, wanajua kutumia hela, but they don't know how to bring vibe in the club, like when it comes to party.
I would say I disagree because we went out in Tabata this weekend and that was lit. That was very fun.
Oh. No, a few clubs is elite, more vibes, more vibes. But most of them, people is like quiet sitting, it's like meeting, like they're using like a club like meeting place. It's chatting.
But do you remember Wavuvi last night though? That was very fun.
Yeah, very fun.
Mlienda club gani jana? Ulitaka kutuficha hapa bwana.
Actually, ilikuwa ni wavuvi.
Wifi ametuambia.
Wavuvi.
Wavuvi.
Tunapenda kwa sababu ipo karibu na bahari. So it's close to beach, so it's okay.
Ah.
You can sit.
Kwa wavuvi kulikuwa na vibe.
Oh, they are always the vibe. So.
Ah, okay.
Yeah, by the way, I have new song, Amore.
More?
Amore. I have new song, nimerelease siku tatu nyuma zilizopita.
Amore. Aha, okay. Uko nayo hiyo Tracer, eh? DJ wetu ni Gen Z and yuko haraka sana.
Yeah, Mnyamwezi sana Treza, by the way.
Yeah, okay.
Yeah, so I have new song, Amore.
Yeah.
We are going to release music video on Wednesday, right?
Yeah.
And also this song was played here, Song to Me.
Ah, on Wednesday.
We already do the video.
Ah, wow.
Sorry, my guys, my voice today is not...
It's okay. Kwa hiyo Amore umemwimbia Olea.
It sounds like, but this is song for beautiful lovers. But this, I dedicate this song to, yeah, I dedicate this song to my beautiful.
But you're beautiful together, yeah?
Oh.
Wow.
But this for all beautiful people, beautiful couple.
Did Kesho tell you that this song is for you, or he's just telling you now?
No, it's actually I know, because he dedicated the music video to me and made me the video vixen in this video.
Oh, wow.
So,
Ah, nice. Can't wait to watch it. How did you feel after him telling you that this song is special for you?
a lot of men in this world have words, but Kesho also has actions. So he's like, okay, I'm going to bring you into this video. I'm like, okay.
Ah, wow.
I came in to do a podcast and I'm leaving being a video vixen. I didn't expect that.
Ah, is it your first time being the video vixen?
Yes, it is.
And I think it's special anyway because it's for your fiancé, yeah?
Yeah, it's special. And then now we have actually made two music videos together with this other song as well.
Oh, wow.
Okay.
So we decided that, okay, after this we need to, like, you can't just be a couple in every music video.
How was the experience in shooting the video as the video vixen for the first time?
Mm.
Oh, I think, this guy is very used to being in front of the camera. He has been in the industry.
But you're a journalist too. All your podcast is only voice? It's audio?
Yeah, no, it's camera too, but it's different, to be on the journalist side and then switch.
Uh-huh. Oh, yeah, I know.
Yeah.
Then shaking, shaking.
Olea, when is your first track has been released?
The first track was released last month, actually, on my birthday, on May 29th.
Okay.
And
So are you telling us is Kesho who brought you to the music?
Kesho is the one who brought me into the music industry, I'm telling you. And it is happening in a very late stage in life. Usually it's like, You should be like 20 and like young, and but now I'm like, okay, I'm 35 years old and I'm entering as a female artist now.
Oh, wow.
Interesting. But he has a lot of, like, he's my biggest cheerleader.
Oh, wow. Have you already changed your bio, the journalist and artist?
Yes. I'm like, I had to update my social media.
I love that. Jamani, Kesho amefanikiwa kumvuta mpenzi wake mpaka kwenye muziki. Sasa
Because I think this is when she know how to sing and she know process how to make music video, I am going to be free with her because I can bring my equipment studio inside the house.
Oh, utakuwa umdanganyi danganyi. Oh yeah, I understand. Oh.
I can cook there comfortable because she already know the noise about music.
Yeah. Oh wow.
Watu wengi wanaona kufanya muziki na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ni ngumu. Wewe kwako unaionaje?
Sio ngumu, sio ngumu, labda umpendi. If you don't love her, it's gonna be like hard to work. But if you guys love each other, as you support each other, like to grow, you can do that.
Kesho, lakini siongee Kiswahili, mbona unatupa kazi ya kuwatafsiria wasikilizaji wetu mara nyingi?
Kama umpendi mpenzi wako, huwezi kufanya naye kazi pamoja kwa sababu mtakuwa mna kona kona nyingi. Ila kama unampenda kwa dhati, utatamani kufanya naye kazi moja au kuwa naye karibu zaidi ili uwe unampata au mnapatana kwa wakati.
Okay. HD Doto bwana, usiseme mgeni wa kike mzuri ni mpenzi wa Mr. Kesho.
Ache kusifia sifia mali za watu.
Kuna mtu anaitwa J Vinga anauliza kwenye channel yetu ya YouTube, anasema wewe unatokea wapi hapa Tanzania, Kesho?
Mimi hapa ni mzaliwa wa Morogoro. Mama yangu mzazi yuko Morogoro, kijiji kinaitwa Kiloka Soweto. Baba yangu ni mzaliwa wa Tanga, ameshafariki, kijiji kinaitwa Manga mpakani.
Oh, pole.
Asante. Actually ni mtoto wa nne kwenye familia ya watoto nane. Mimi mtoto wa kiume mkubwa wa kwanza. Wa kwanza wameanza dada zangu, nikaja kuwa wa nne pale katikati, akaja wa kike tena, akaja wa kiume mbele, kamaliza na wa kiume. So ni hapa hapa ni Mzigua na kichapa Kizigua vizuri. Kiruguru tu ndo siwezi, ila Kizigua na kitandika.
Unaonekana. Have you already been to Morogoro?
Yes, we took the we went one Friday night in traffic, so we were like 3 hours in Dar es Salaam first in traffic, and then we got to Morogoro after a very long ride. And we arrived in a boda boda at night. It was during rain season, by the way.
Oh.
But when we finally reached home, Nyumbani,
Oh, did you like Morogoro?
it was very, very, I felt so home. Immediately we met his family.
Oh, wow.
Yeah, then I just forgot about rain.
Luguru people are nice.
Yes.
Kuna ngoma gani mpaka sasa hivi Kesho, Mr. Kesho? Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Na nyimbo nyingi sana. Karibia kwa sasa zinafika hata 14 ambazo ziko tayari kwenye platform. Lakini nimekuwa na ups and down katika kufanya kazi zangu, nimekuwa sina consistency ya moja kwa moja. But nilikuwa kwenye kundi la Watu Fresh. Yeah. Ila Watu Fresh ndio ikaenda ikaisha, nikarudi sasa hivi kufanya solo artist. So sasa hivi
Kwa Watu Fresh imekwisha.
Yeah, imeshakufa.
Okay.
Yeah. So hiyo ni habari mbaya, lakini ndio muda inabidi uendelee. So now I have my own album. I already finished record and mixing and everything.
Imekufaje sasa Watu Fresh?
Inatarajiwa lini album?
Watu Fresh, yeah. Msanii mmoja aliondoka and then investor aliacha kuinvest, kwa ikawa hivyo. Unajua tunapokuwa tunaishi kila mmoja na vision yake. Everyone, for me, I take music like long term investment in professional career and my whole life I dedicate this. So for someone that can come to my life like temporarily, like they don't understand music, if you are teach them music and they don't respect it, it's like you're wasting your time, you know?
Oh yeah. Kwa hiyo album lini?
Album tunatarajia, kwa sababu tayari tushamaliza kila kitu. Tunatarajia baada ya hizi releasing zetu za hapa katikati, after 3 songs and then we are going to announce.
Wow. Treza, umeshaiona hiyo Amore? Ngoja basi tupate mambo, hatuna time tu, sio tuisikilize, tuimbie bwana. Tusikilize vipi? Kusikiliza hata ukiondoka si tunasikiliza.
Na na yego. Na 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 na. Na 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 na. Normally.
Mapenzi mi mtu hatari, pepo la uzinzi lipite mbali, switi tuna kitu tafika mbali. Ficha mbali na kupa lupaso na chasadari, fundi mbobezi we machachari, kama ndoano nimerusha mbali, maumivu huzuni, hata sijui vipoje, imebidi tu makoroni ni akwepe, ucheshi mwingi Salim Kikeke, kiona penzi lisomeki, tupambane shetani
Woo.
Oh.
tumkwepe, kiganjani kwako ruhusa niweke, sitamani amani toweke. Maybe you don't know, for my God, for my heart you. Oh, dedicated to my life. Oh, you don't know, no they stress in my heart. Me, I know they stress you. Addicted, yeah. Jeuri sina kwako mimi machokoreti amore. Nafanya chochote, I do anything, I do anything. Yeah, shopping, mbwembwe sina ila kibosi. ABC nazisoti. Sharo tina tina kinanoga chawima. Maumivu huzuni, hata sijui vipoje. Imebidi tu makoroni nyakwepe, ucheshi mwingi Salim Kikeke, kiona penzi lisomeki pepe, tupambane shetani tumkwepe, kiganjani kwako ruhusa niweke, sitamani amani toweke.
We.
Oh, maybe you don't know, for my God, for my heart you.
Oh.
Uh-huh. Dedicated to my life. Oh. Yeah. No, they stress in my heart. Me, I know they stress. Addicted. Addicted. No, no, no. Tu, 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 tu.
Jamani, asanteni sana. Wimbo mzuri sana.
Thank you so much. But my voice.
Nimefurahi kusikia jina la Mfalme Kikeke. Sisi hatuna shida.
Naomba mumfikishie wimbo tafadhali.
We.
Yeah.
Tutahakikisha kabisa wimbo unamfikia Kikeke.
Yeah.
Kwa sababu ametajwa humo mtu wa ucheshi kabisa, na yeye kweli ni mtu wa ucheshi, ameshindwa tu kuwa comedian.
Yeah.
Kwa kweli.
So Kesho and Olea, asanteni sana for coming. Thank you so much for coming. Hapa ni nyumbani, hapa ni home. When you are here, I just feel like you are in Morogoro.
That feels like home. I'm going to say thank you in my language, tak.
Yeah.
Asante sana.
Okay.
Tack.
Karibu sana anytime.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.